Changamoto hakuna kwa sababu sisi tunafanya mazoezi uwanja wa KMC. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye anaweza kucomplain kufanya mazoezi kwenye uwanja mzuri kama ule. Changamoto nyingine za timu sasa, hayo ni mambo ya ndani ambayo sisi hatuwezi kuzungumza public kwa maana waandishi wa habari, lakini watu wajue tu kwamba tumejiandaa vizuri. Narudia tena kwamba tutakuwa na mchezo mzuri ya kesho. Shabiki ni kuisupport timu, na kila mwalimu anapoenda kwenye mchezo manake anatamani kushinda hiyo mechi. Tunafahamu umuhimu wa mechi ya Simba, ni mechi kubwa ambayo huwezi kuitabiri kwa maana matokeo ya mechi ambazo zimepita. Hii ni mechi mpya, ni mechi nyingine tofauti kabisa. Inawezekana tukawa tuna matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zimepita, lakini tukapata matokeo mazuri kesho. Na vile vile kwa upande wa Simba pia wameshinda mechi tatu, lakini haimaanishi kwamba watakuja wakiwa wamebweteka kuamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wanapaswa kutuunga mkono. Hatujashinda lakini pia hatujapoteza. Kwa hiyo kitakachoweza kutokea kesho, nafikiri sisi wote kazi yetu ni kujiandaa, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ukiondoa presha nje ambayo inaonyesha kwamba ni mechi ya dabi, kwa maana jezi moja ya njano nyingine nyekundu, nafikiri maandalizi ni yale yale. Sisi tunacheza 11, Simba 11. Kinachofanya ukubwa ile mechi ni presha ya mashabiki nje. Kwa hiyo siwezi kujiandaa mara mbili kwa sababu naenda kucheza na Simba. Nafikiri mimi napaswa kuwa proud pamoja na wachezaji wangu kuwakilisha mchezo wa dabi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna enjoy, tunafurahia kukutana na huo mchezo wa kesho bila kuwavunjia heshima Simba. Tunawaheshimu, ni timu nzuri, lakini mimi pamoja na wachezaji wangu na benchi la ufundi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho.
Haikupi hofu zaidi ya matokeo ya wapinzani wako?
Mara mwisho nilishinda mimi, lakini matokeo ambayo Simba ameshinda hajacheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho mimi ndo napaswa kuheshimiwa. Mimi nafikiri mechi ambayo tumecheza kwenye ngao ya jamii kocha huyo alikuwepo. Labda uniambie hakuwa na vibali.
Hakuwa kwenye benchi.
Sasa mimi nafikiri sijiandai kwa ajili ya kocha, najiandaa kwa ajili ya upinzani wangu kwa maana timu nzima. Kwa hiyo kwa sababu unahisi hakuwepo kwenye benchi na yeye hajawahi kufanya kazi, mimi nikiwa kwenye benchi, nafikiri kesho mtajua kwamba kila mtu anaangalia mbinu zake, mbinu za kocha wa Simba na hata zile mbinu za kocha wa Yanga Princess.
Kwa mashabiki wa nyumbani.
Nafikiri mashabiki waje kwa wingi, sio wa Yanga tu, watu wote ambao wanapenda football kesho waje waone mechi nzuri. Naamini sisi kama timu tutaonyesha mchezo wa kiungwana, na nafikiri wenzetu Simba ni waungwana pia. Kwa hiyo ukiachilia mbali ambacho tunafikiria kitatokea, lakini tuonyeshe namna gani ambavyo wanawake sasa wanapiga hatua kwenye mpira wa wanawake. Nafikiri kwamba ukiwa unaenda kucheza mechi, kila eneo unapaswa ulifanyie kazi, kwa maana eneo la ushambuliaji na eneo la kuzuia. Nafikiri kazi ya kwanza kama timu tumeconcede magoli machache na tunafanyia kazi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri tutakuwa na mchezo mzuri kesho. Mimi kama mwalimu na namna ambavyo naona wachezaji, namna nilivyoandaa, nafikiri watu wategemee mchezo mzuri kwa kesho. Siwezi kusema ni rahisi kwa sababu kila mwalimu ana plani zake. Mchezo wa Simba sio mchezo wa maandalizi peke yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Nafikiri plani za walimu ndio zitafanya kazi kiwanjani.